Yes.
Vipi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Saluti zimepigwa?
Leo hazijapigwa ipasavyo, lakini ndio hali.
Kama mmechoka hivi.
Ndio hali inapotokea kwa sababu unaweza ukaenda sokoni na kapo lako unataka uemee nyanya, vitunguu nini, alafu kwenda pale ukajikuta hela haitoshi. Kwa hiyo lazima uchukue ambacho ulichokiona. Kwa hiyo naweza nikasema ndo matokeo ambayo tuliyoyaona hayo.
Umekuwa mchezo wa namna gani? Mkisuluhu 2-2 na KMC, dakika za jioni wakisawazisha goli la pili.
Kwanza KMC watu wa kumbuke kitu kimoja, KMC sio timu ya kubeza. Unajua KMC ni watoto wa mjini hawa.
Mlisema wabovu walivyofungwa 5, lakini
Mlisema ina maana unachukua watu wengi. Mimi naangalia jinsi ambavyo mechi ambavyo inapochezwa. Yaani kila game huwa ina approach yake, kila game huwa ina plan yake. Na sio kwamba KMC alifungwa na Azam 5 atakuja kufungwa na Simba hivyo, hapana. Mechi zinakuwa zinatofautiana. KMC kipindi cha kwanza wamekuja vizuri, wamekaba vizuri. Na bila shaka na Simba nao tulikuwa tunajitahidi kupishana pishana, unaona? Ya, lakini ndio hivyo kama ulivyoona kipindi cha pili magoli yamekarudi, tukaongeza, wakaja wakarudisha dakika, Kabombe anakuambia za jioni, wakarudisha dakika za jioni. Tepsi Evans, Jeni Mlambo atanishambulia mimi.
piga mkwaju Pepsi fundi.
Maana nilikuwa nataka kumwahidi Jeni Mlambo, Tepsi leo akifanya kitu nakupa kitu. Nikashangaa kapiga nini goli, lakini ndo mpira unapokuwa. Lakini kwa sasa hivi tunaona sasa mwalimu anapokuwa anawapa watu rotation, nafasi, kuna kitu fulani ambacho tunakihitaji kwenye Simba, na bila shaka tunaona sasa kina click. Bila shaka utaona tunapoelekea tafanya vizuri, na ligi ni marathon, mnakimbia mwishoni sasa ndio mnakuja bwana, nani kalamba dume, nani kalamba garasa. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi ambavyo
Kudondosha alama 2 kwenye mchezo wa leo kuna ondosha matumaini kiasi gani? Kwa sababu mtani naye leo anacheza japo hatujajua nini kitajiri.
anayeongoza ligi ni Azam, na tunataka kuangalia yule ambaye aliyopo juu. Sisi ndio tunadili naye sana, yule yupo juu tutamfikiaje? Sasa na tutamfikia vipi? Tutamfikia kwa hesabu. Hesabu zinapangwa vipi? Ni kushinda, kushinda, kushinda. Lakini unakutana na KMC analazimisha mdraw. Ndio mpira unavyokuwa sasa. Manake Simba haijawa garantii kwamba kila siku ishinde. Ni kwamba kuna leo utashinda, na washabiki wote wawe na scenario hiyo. Kuna leo watashinda, kesho watadraw, kuna siku nyingine watafungwa. Ndio ipo hivyo. Lakini hii ni kama mbio za marathon. Nani yupo juu? Lakini kwa mimi, kwa mfumo wa imani yangu inaniambia hata ninaposali waga nasema Allahumma bihusnil hatima. E Mwenyezi Mungu, naomba mwisho mwema. Sio mwanzo mwema, mwisho mwema.
Mwisho mwema.
Hapa kwenye ligi, hapa bado ni katikati.
Kwa hata hapo naomba mwisho mwema.
Mwisho mwema ni pale tumemaliza nini? Ligi, au tunakaribia kumaliza. Sasa tunaona yupi amelamba dume, yupi amelamba garasa. Lakini kwa sasa hivi kwa mwanzoni ni mapema mno kabisa kabisa kabisa.
Watu wasizungumzie ubingwa kwa hiyo.
Kwa hiyo hii ni mwanzoni. Kwa hiyo tunaanza kuhesabiana vipi mwishoni sasa kule, yani nani amelamba dume, nani amelamba garasa. Tuangalie sasa nani amezichanga ili kuchukua ili kombe la NBC Premier League, kwa sababu hata kwenye malengo yetu yote bado tupo kwenye malengo yetu yote yote, yani bado hatujatoka kwenye lengo hata moja. Kwa hiyo hapa ni mapema mno, tunaweza tukasema hivyo. Yes.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.